Ni furaha kubwa kwangu kwa mara nyingine kuwa sehemu ya maadhimisho ya Siku ya UKIMWI Duniani. Mwaka huu kauli mbiu yetu inasema jamii iongeze kutokomeza UKIMWI. Jamii iongeze kutokomeza UKIMWI. Na bado taifa na halmashauri yetu inakabiliwa na changamoto kubwa ya janga hili la UKIMWI. Halmashauri ya mji wa Njombe ni moja ya maeneo yenye maambukizi makubwa ya maradhi ya UKIMWI. Madhumuni ya maadhimisho haya ni kuthamini hali na mwelekeo wa udhibiti UKIMWI kitaifa na kimataifa. Aidha, siku hii hutumika kuhamasisha, kuelimisha jamii juu ya namna ya kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI, matumizi sahihi ya ARV kwa watu wanaoishi na virusi na UKIMWI, pia ni pamoja na kupinga unyanyapaa na ubaguzi. Kuadhimisha Siku ya UKIMWI Duniani, tuna fursa ya kutafakari kuhusu hatua tunazozipiga katika kukabiliana na virusi vya UKIMWI, kuwakumbuka na kuwaenzi mamilioni ya watu duniani kote waliopoteza maisha kutokana na maradhi yanayohusiana na UKIMWI na kukumbushana kuhusu kazi iliyo bado mbele yetu. Ndugu wananchi, leo ni siku ambayo tunaungana na wanadamu wenzetu duniani kote katika kuadhimisha mapambano dhidi ya ugonjwa wa UKIMWI duniani. Hii ni siku muhimu sana kwetu, inatupa fursa kutafakari kwa undani ukubwa wa tatizo na madhara ya janga la UKIMWI katika jamii yetu. Kadhalika ni fursa ya kuchambua mikakati yetu na mafanikio tuliyoyapata katika mapambano haya. Pia ni wakati wa kufanya uchambuzi kuhusu namna ya kuboresha, kuimarisha mikakati yetu ya kupambana na tatizo hili kubwa. Na kumbukumbu kwamba mkoa wetu wa Njombe unaongoza kwa asilimia 11.4. Kwa kupitia takwimu za ndani za upimaji wa virusi vya UKIMWI kwa njia ya mkoba, kushawishi au kwa hiari zinaonyesha kuwa kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Juni 2023 jumla ya watu 28,643 ikiwa wanaume ni 11,827 na wanawake 11,000, wanawake 16,820 walipima, na waliokutwa na maambukizi ya virusi vya UKIMWI ni watu 784 ikiwa wanaume ni 264 na wanawake 520. Kiwango cha maambukizi kwa mwezi Januari hadi Juni ni asilimia 2.7. Kwa upande wa magonjwa ya ngono, kipindi cha mwezi Januari hadi Juni 2023 jumla ya watu 3829 ikiwa wanawake ni 1420 na wanaume 2409 walitibiwa magonjwa ya ngono, ikiwa ni ongezeko la watu 471 ukilinganishwa na kipindi kilichopita cha Julai Oktoba mwaka 2022. Kwa kuwa njia ya kupata magonjwa ya ngono inashabiana kwa karibu na njia ya kupata maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI, umri wa miaka 25 hadi 34 ndio wanaoongoza kwa kutibiwa magonjwa haya ya ngono. Ndugu wananchi, katika kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema jamii iongeze kutokomeza UKIMWI, hakika kauli mbiu hii imekuja wakati sahihi ambapo kama halmashauri tunahitaji kuhamasisha jamii yetu kuwa mstari wa mbele kuweza kutoa mchango wake katika kufikia azima ya kutokomeza UKIMWI, tukianza na kuzuia maambukizi mapya hasa kwa vijana wetu, hasa ambao ni wasichana ambao wako kwenye uhatarishi mkubwa, ambao kwa mujibu wa takwimu wana kiwango kikubwa cha maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Takwimu zilizopo nchini zinaonyesha kuwa kundi la vijana wa umri wa miaka kati ya 15 hadi 24 linachangia maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI kwa asilimia 40, na hivyo kulifanya kundi hili kuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kauli mbiu hii inatuhamasisha sisi sote tuchukue hatua kwa pamoja kwa wananjombe kulitokomeza kabisa janga hili la virusi vya UKIMWI. Ndugu wananchi, natoa rai kwa jamii kuendelea kuchukua hatua ya kupinga kwa nguvu zote masuala yote na tabia zinazochangia maambukizi mapya ikiwemo unyanyapaa, ukatili wa kijinsia, Mila zinazochangia maambukizi, ngono katika umri mdogo, kuporomoka kwa maadili na tabia nyinginezo hatarishi. Pia ni muhimu kwa wadau kila mmoja kushiriki katika mapambano haya kwa kuzingatia kuwa udhibiti wa UKIMWI ni suala mtambuka, linahitajika ushiriki wa kila mmoja ili kufanikiwa. Ndugu wananchi, mambo yanayochangia kuendelea kuwa na ongezeko kubwa la maambukizi ya virusi vya UKIMWI ni pamoja na utamaduni wa ukimya katika masuala ya ngono, mahusiano ya jinsia ambapo mara nyingi wanawake hawana uwezo wa kufanya maamuzi kuhusu ngono, kutengana kwa wanandoa kwa sababu mbalimbali, ukosefu wa maandalizi thabiti ya vijana kuhusu masuala ya jinsia na uzao na ubaguzi. Pia lipo tatizo la mila na desturi za makabila yetu zinazochangia maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Mila zetu nyingine zinachangia kusababisha maambukizi kuwa makubwa. Kwa mfano, wanaume kutotahiri ni jambo linalochangia maambukizi ya kuwa asilimia kubwa. Wilaya yetu na halmashauri yetu kuna changamoto inayohitaji elimu ya kutosha ili wananchi waelewe umuhimu wa kutahiri. Ndugu wananchi, utafiti uliofanywa kimataifa huko Uganda, Kenya, Msumbiji na Afrika Kusini umeonyesha kuwa tohara, yani kutahiri, kunapunguza maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa asilimia kubaini wanaoishi na virusi vya UKIMWI wapya na kusaidia zaidi maeneo ya kijiografia ambako kuna pengo kubwa la matibabu ya ARV. Hivi sasa utafiti wa viashiria na matokeo ya UKIMWI Tanzania kwa mwaka 2022 2023 unaendelea. Matokeo ya utafiti huu unategemewa kutoa mwongozo wa kutufikisha kwenye hatua ya mwisho ya kudhibiti janga hili. Ndugu wananchi, ni muhimu sana kwa asasi zisizo za kiserikali kuendelea kusaidiana na serikali kupitia halmashauri yetu kuona umuhimu wa kushirikiana katika jambo hili. Asasi zinazotakiwa kushirikiana na waratibu wa kupambana na UKIMWI katika halmashauri katika kupanga na kutekeleza majukumu mbalimbali ni muhimu wakatoa ushirikiano. Hii itasaidia kuwa na mfumo mmoja wa kazi ili kuepuka kufanya kazi kwa kujirudia au wote kuendelea sehemu moja. Hivyo basi, upango uratibu mzuri ili vijijini na mjini kuweza kufikiwa. Ndugu wananchi, nimeelezwa kuwa suala la unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI bado lipo katika jamii yetu. Ndugu zangu, ifike mahali tubadilike na kuwa na mtizamo chanya juu ya hawa ndugu zetu. Tulio wengi bado tuna mtizamo potofu kuwa kila mtu anayeishi na virusi vya UKIMWI alijitakia au alipata kufanya ngono zembe. Hebu kwa pamoja tuliopo hapa na wengine wanaosikiliza tujiulize maswali yafuatayo. La kwanza, je, watoto walioambukizwa kwa kuzaliwa na virusi vya UKIMWI kutoka kwa wazazi wao, je, walijitakia? Naomba mjibu ndio au hapana.